Ndugu mtazamaji, mahali popote unapotuangalia, tunaenda kuangalia subject, somo la muhimu sana kwa habari ya misingi mitano inayohusiana na fedha katika eneo la fungu la kumi, inayohusiana na fedha katika eneo la fungu la kumi. Amen. Wote tuandike hivyo, misingi mitano inayohusiana na fedha katika fungu la kumi. Fungu la kumi linahusiana na utoaji, na kuna utoaji, andika, wa hiari na utoaji wa lazima. Kuna sadaka za hiari kwa lugha nyingine, na kuna sadaka za lazima. Katika kujenga msingi mpya mwezi wa 10, tunakusudia kujenga upendo. Mtu anayetoa kwa uaminifu ni mtu anayempenda Mungu. Mungu mwenyewe alikuwa mwaminifu kumtoa Yesu kwa sababu aliupenda ulimwengu. Kwa nini utoaji kwenye kanisa ni wa lazima? Kila siku unakuja ili utoe, sio kwa sababu ya mchango au kwa sababu ya mahitaji ya kanisa. Utoaji ni alama ya kwamba uhusiano wako na Mungu katika upendo uko hai. Uhusiano wako na Mungu katika upendo uko hai. Kwa misingi mibovu ya mtu kusali pasipo utoaji ni misingi inatakiwa ivunjwe. Mwonekano mpya tunautegemea katika sura ya mafanikio kwenye maisha yako. Mwezi huu wa 10 ni mwezi wa mwonekano mpya. So tunavunja misingi isiyo sawa sawa. Okay. Mambo ya msingi ni haya. Tutajifunza hii misingi kwa njia ya maswali. Swali la kwanza, andika, je, nitoe wapi fungu la kumi? Hapa kuna mashirika, kuna watu na organizations, kuna watu wana biashara ndogo, wengine kubwa, kuna wengine wanapata vipato wa ndugu zao, whatever, lakini kipato ni kipato. Swala la msingi ambalo nataka tuliangalia hapa ni kwamba utoe wapi fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Sema, nitoe wapi fungu la kumi? Wakati wote tunapoweka msingi mpya, tunaweka msingi, ngoja nikudokeze, wa Roho wa Mungu kutawala kanisa. Angalia Matendo 5. Wakati Roho wa Mungu amekuja kuweka msingi mpya wa kanisa kuwa maarufu na kufanya kazi kubwa sana, kazi kubwa mno. Nilikuwa najiuliza kwa nini mara zote Roho wa Mungu alipokuwa anashuka tulikuwa tunapata shida. Roho wa Mungu alikuwa ananifundisha kitu cha ajabu. Wakati wote ambapo Roho wa Mungu alikuwepo, watu walianza kupata mateso na vitu vilikuwa vinavurugika, kwa sababu mapepo hayaogopi Ukristo wala ubatizo wala kipaimara, hayaogopi chochote kile, hata kofia za maaskofu hayaogopi chochote kile, yanamwogopa Roho wa Mungu. Sasa unisikilize, hili litakusaidia. Unapomwalika Roho wa Mungu, lazima pia uweke mahusiano sawa kifedha. Wewe unasema nataka Mungu atokee kwa nguvu, ni Roho wa Mungu. Nataka Mungu atokee kimafanikio, ni Roho wa Mungu. Nataka niwe mtakatifu, ni Roho wa Mungu. Nataka niende mbinguni, ni Roho wa Mungu. Nataka ndoa yangu ikae sawa, ni Roho wa Mungu anahusika. Lakini Roho wa Mungu akishuka, ana tabia ya kushughulika na eneo la fedha, kwa sababu Roho wa Mungu makao yake ni moyo wako, na fedha unajua inakaa kwenye moyo kabla ya kukaa kwenye mfuko. Andika, fedha inakaa kwenye moyo wa mtu kabla ya kukaa kwenye mfuko. Unajuaje? Mathayo 6 anasema hazina ya mtu ilipo ndipo moyo wake ulipo. Kama unavyoona, kama fedha unaipata kijijini, okay, moyo wako utakupeleka kwenda kijijini. Kama fedha unaipata chini ya mashimo mgodini, utakaa huko, huogopi, kwa sababu ndio unapopata fedha. Kwa moyo unaweza ukaenda mahali popote kwenye fedha. Moyo unaweza ukaenda mahali popote kwenye fedha. Na kati ya sadaka kubwa ambazo Mungu anataka umtolee ni moyo wako. Kwa Mungu anakuja kugombana. Ukisoma Yohana 14, Roho wa Mungu anakuja kugombana na dhambi, na dhambi inatoka kwenye chemichemi za moyo. Na ndio maana ukisoma katika Timotheo anasema nyakati za mwisho, Timotheo wa pili 3, watu watakuwa wakipenda fedha, wakipenda fedha.
Nyakati za mwisho anasema watu watakuwa wakipenda fedha. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema haleluya. Watapenda fedha. Upendo unakaa wapi? Kwenye moyo. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Na Roho wa Mungu havumilii. Hata hivi bado hamjamuona. Narudia tena, kama unasema ni Roho wa Mungu amekushukia, havumilii. Narudia tena, hawezi kuvumilia mahusiano yasiyo sahihi kifedha. Angalia case study ya kanisa la mwanzo, Matendo 5 mstari ule wa kwanza, anasema lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe. Ngurumo, ingia maombi. Kuna mtu anaiita mvua kichawi, hatafanikiwa. Simama tu nyuma hiyo gari, endelea kuomba taratibu ukiwa unasikiza ibada. Matendo 5 mstari wa kwanza anasema, ngurumo na lambano, muingie maombi. Anasema hivi, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akaziuza kwa siri sehemu ya thamani yake, mkewe akijua hali, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Unaona, alitoa lakini sawasawa na Malaki 3 anasema toeni zaka hiyo kamili. Huyo alitoa fungu moja, lingine akaliacha nyumbani. Angalia kilichomtokea. Biblia inasema hivi, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Kwa kuna sehemu ya fedha alizuia ambayo ilibidi atoe yote. Mkewe naye akijua ya kuwa akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Unapotoa kwenye makanisa yenye nguvu za Mungu, hutoi kwa nabii kama unaleta hapa kwa nabii, unatoa kwa Roho Mtakatifu. Sema ninatoa kwa Roho Mtakatifu. Sema amen. Sema amina. Kwa hawa walijua wanamdanganya Petro, lakini Petro anaambia wamemdanganya nani? Roho Mtakatifu. Kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja. Okay? Kwa walikuwa wameuza kiwanja, kuna pasenti ilibidi wailete kwa uaminifu, wao wakaileta tofauti na ilivyotakiwa itolewe. Kwa ni muhimu sana ukajua hawa watu Anania na Safira walifariki wakafa kwa sababu Roho wa Mungu anaweza akamuua mtu ambaye hatoi sawa sawa. Kwa swala la utoaji, andika, sio jambo dogo, linaweza likakupelekea kifo, aidha magonjwa, likaleta majanga kwenye familia kwa sababu ulifanya sawa sawa mbele za Mungu. Wengi hata mahusiano yameharibika ya kibiashara yameharibika sana kwa sababu ya kukosa hili eneo. Hili eneo linaweza likamchokoza Mungu kwa sababu Mungu ni pendo na hachezi wala hataki mchezo kwenye nafasi yenye upendo. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Nyosha mkono wako juu. Bwana, ikiwa ni mapenzi yako hii mvua ishuke, lakini ikiwa ni uchawi hii mvua ituache. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. So sasa nitoe fungu la 10 wapi? Okay? Sio kwa nani, wapi? Where? The question is, where can I give a tithe? Giving. When you are giving tithe, you have to concentrate and to be very careful. You have to take caution where you are giving. Unapotoa fungu la 10, you have to be very careful. Unatakiwa uwe makini kujua unatoa wapi. Hii imewaharibu watu wengi. Wengi wanatoa kwenye vituo vya yatima, wanasema dini safi ni kuwaona yatima na wajane, lakini sadaka ya yatima na wajane inatakiwa itolewe, ila sio kwenye sehemu ya fungu la 10. Kwa kama umepata fungu la 10 ukapeleka kwa yatima na wajane, unaleta madhara.
Yaani sawa na kuweka maji kwenye tenki la petroli. Hata kama maji yanatakiwa kwenye gari, hata kama utoaji wa yatima unatakiwa kanisani, ukiweka ukatoa fungu la kumi kwa yatima, umeweka maji sehemu unayotakiwa uweke mafuta. Kama ambavyo unaiona hiyo gari, kuna sehemu tunaweka maji kabisa, gari inatembea. Lakini hilo hilo gari ukiweka maji sehemu ambayo unaweka mafuta, unaua injini. Alama gari ni mpya inakufa. Okay. Mwambie mwenzako, so usichanganye. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 14:33 anasema Mungu sio Mungu wa machafuko. God is not God of confusion. So fungu la kumi halina uhuni. Kama Tupac ambaye anavaa suruali amegeuzia, zipu ya kujisaidia iko nyuma, huku mifuko ya kukalia iko mbele. Mungu haendi hivyo. Hageuzi mambo. Usigeuze mambo kwa sababu umeona huruma. Ni sawa na kumwonea huruma mtu kwa sababu eti ana njaa basi aibe. Mwache aibe maana ana njaa. Okay? Kunapokuwa na uhitaji wa yatima hupeleki fungu la kumi. Andika. Uwe tajiri, uwe rais, uwe waziri, uwe nani. Kama wewe ni Mkristo unatakiwa ujue misingi ya fungu la kumi. Fungu la kumi linakwenda wapi? Fungu la kumi linakwenda kanisani. Okay? Malaki 3 anasema leteni zaka iliyo kamili nyumbani mwangu. So nyumba ya Mungu ni ipi? Ni benki, ni shule. Nyumba ya Mungu ni ipi? Ni mgodi, kanisa. Si ndio hivyo? Tukubaliane kwamba kanisa ni nyumba ya nani? Tumekubali kabisa. Huko ndiko unapeleka fungu la kumi. Narudia tena, huko ndio unapeleka nini? Fungu la kumi. Kumbukumbu la Torati. Sasa tusome neno takatifu katika Kumbukumbu la Torati 12. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 13. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 13. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunajifunza fungu la kumi? Kwa sababu ni sadaka ya lazima. Hii sio sadaka ya hiari kama mchango wa kupeleka, sijui unasema tutengeneze mtalo, sijui nini. Hii ni sadaka ya lazima. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 13. Sadaka ya lazima manake usipotoa unaenda hata kama unasali. Leo maybe umekata law. Kama hutoi fungu la kumi unaenda jehanamu kabisa kama mtu mwenye dhambi. Maana ukiona pale anaongea maneno magumu kidogo katika Malaki 3 anasema ninyi mnanibia mimi kwa kutotoa zaka, kwa kutotoa fungu la kumi. Sema Yesu nisaidie. So tuanze ule mstari wa ngapi? Wa 13. Ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo. Sema ujihadhari usitoe sadaka zako katika kila mahali upaonapo. Okay. Manake sio kila mahali pa kutoa. Amina. Amina. Ujihadhari usitoe sadaka ya fungu la kumi kila mahali upaonapo. Wengine wanatoa kwa ombaomba kule mjini, wengine wanatoa kwa yatima, wengine wanasema oh, yule mama hana chakula, naenda kupeleka fungu langu la kumi. Sadaka ya fungu la kumi haipeleki kila mahali. Mstari wa 14, bali katika mahali atakapopachagua Bwana katika kabila zako mojawapo, ndipo utakapotoa sadaka zako za kuteketezwa, ndipo utakapotenda yote ni kwa mluyo. Amina. Sema amen. Sema amina. Sasa nataka ujifunze kitu. Ujifunze kitu sehemu sahihi ya kutoa sadaka zako za fungu la kumi ni kanisani. Umenielewa ninachokisema? Kwa watu wakisema kwa nini mnapeleka kanisani, mnaliwa, mnatapeliwa. Peleka kwa wahitaji. Fungu la kumi halipelekwi kwa wahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati 18:22, usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yote. Sema maongeo. Maongeo maana yake katika kila mwanya wa kipato. Maybe nina mshahara na kuna fedha ninapewa kwenye biashara, kuna ndugu ameniletea. Kila fedha unayopatiwa lazima uitengee fungu la kumi, iwe kubwa iwe ndogo. Nisikilize, huwa tunamisi mara nyingi mtu akipata kazi labda ni 50,000 au ni 500,000, anafanya kazi anapokea 1,000,000. Akipata fedha okay ya malupulupu, ananunua uwanja, anasahau kuitolea fungu la kumi. Ule uwanja utakuwa unaleta madhara. Ananunua mashine za biashara, zile mashine zitapata tu shida kwa sababu hazijapita kwenye mzunguko wa kimungu. Kipato chochote unachokipata hakikisha unatenga asilimia ya Mungu, ndio unakuwa huru kutumia, kwa sababu hiyo ni sadaka lazima. Andika, usiseme mjomba amenisaidia 1,000,000, hii nitainunulia tu uwanja moja moja. Hapana, unapopata fedha kama imetoka kwa ndugu, itenge ile fedha, maana imekuja mikononi mwako. Ikija tu mikononi mwako, kabla haijaenda kwenye matumizi, mtengee Mungu asilimia yake ya lazima ambayo ni 10%. Sijui unanielewa ninachokisema. Usiseme tu mpaka nipate faida ya biashara ndio, au nipate mshahara wangu ndio. Angalia. Hata mimi nikikusaidia, jana nilikuwa napita sehemu fulani nikakuta mwana jema anafanya biashara, nikamsaidia fedha fulani. Maana yake kama yule hajatoa fungu la kumi katika fedha ambayo nabii amemsaidia, ile fedha haitamletea baraka. Kwa sababu hata kama ni mimi nimekusaidia fedha, bado itabidi umtengee Mungu asilimia yake. Hata kama ni mjomba au ni mzazi amekusaidia ile fedha, lazima uitolee fungu la kumi. Ndio maana wale wazuri wanakuwa na vikopo au wanakuwa na sehemu, kama Jumapili anaweka ile fedha akiendelea kuikusanya yale mafungu ya kumi, anayaweka vizuri kabisa. Na swali la pili ambalo linaendeana na hilo, sema amen, sema amina. Je, nimpe nani fungu la kumi? Fungu la kumi usimpe kila mtu unayemkuta kanisani. Umemkuta labda baba wawili unampa, sio sawa. Umemkuta Mlawi unampa, sio sawa. Umemkuta nani sijui nani unampa, sio sawa. Fungu la kumi anapewa kuhani ambaye ametiwa mafuta. Unajua kabisa huyu anayesimamia huduma hapa ni nani? Ni nabii. Maana yake kama nabii nimtumie kwa M-Pesa au Tigo Pesa, sijui Airtel Money, lazima nimtumie. Kwa nini? Fungu la kumi, ndio maana hatusemi umebarikiwa tu. Fungu la kumi lazima uombewe na aliyepewa mamlaka. Wewe unajua kabisa hapa ni Njeni amepewa mamlaka kwenye huduma hii. Usitake tu kwamba ninasafiri bwana, kanipelekee kwa nabii fungu la kumi. Hiyo pia umevunja maadili. Nataka nikufundishe tu, iko very strict. Mungu aliagiza kwamba mtu hata anapokwenda asimpe hata mtendaji wa kanisa fungu la kumi. Asimpe hata mtendaji wa kanisa. Hairuhusiwi. Hizi siri nimezigundua leo, nimekaa muda mrefu wakati Bwana ananifundisha kwamba naleta msingi mpya. Waambie watu wako, waambie watu wako. Ndio maana makanisa mengi wanakuwa na bahasha kabisa, wanajulikana kabisa hii ni bahasha fulani hivyo. Lakini hata kama hujapata bahasha, hakikisha kama watu wanaenda kumwona nabii ofisini kupeleka umbea, wewe huo unaenda upeleka fungu la kumi. Kabisa unaruhusiwa kabisa, hata akiwa nyumbani kwake, mtumishi wa Mungu nina fungu la kumi, ukamrushia. Sasa hivi teknolojia imerahisisha, ni rahisi sana kutuma fedha, lakini mpe yeye aliye kuhani. Unisikilize, Mpe yeye aliye kuhani, usimpe mtu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu fungu la kumi ni useless. Mungu ameona, Mungu ana utaratibu. Anapenda kufuata utaratibu kwa sababu mtu asiyependa kufuata utaratibu hana imani na anachokifanya. Kwa mfano, tukiwa tunaomba, nikasema tunyanyue mikono juu, wewe hujanyanyua ila unaomba, ujue huna imani na yale maombi, kwa sababu ile hali ya kutofuata maagizo manake kile unachoifanya huna imani, na kama huna imani hupati. So unapofuata maagizo ya fungu la kumi, manake una imani na Mungu aliyesema katika Malaki, nitafungua milango ya mbinguni na kukubarikia. Kwa una imani kwamba fungu la kumi litaleta milango fulani kufunguka kwa njia ya baraka ya Mungu. Sijui kama unanielewa. Ile hali ya kukimbilia kufuata maagizo ni imani. Si unamwona mtu kwa mganga anaambiwa vua nguo, wanaanza kumchanja. Kwa nini anavua nguo mtu mzima? Kwa sababu ana imani na mganga atakayemchanja labda atapona au sijui atazindikwa, vyovyote vile anachokusudia kwa hiyo mganga. Kwa nini anafuata yale okay, wengine wanaenda mpaka njia panda kuoga uchi. Kwa nini? Yale maagizo anayeyashika kwa sababu ya imani aliyo nayo katika ule uganga anaofanyiwa. Usiseme mimi Mungu neema inanitosha. Hakuna neema ya kupuuza maagizo. Hakuna neema ya kupuuza maagizo. Na hili ndilo limetukosi wapendwa wengi, kwa sababu ni wapuuza maagizo. Kumbukumbu la Torati 28 anasema baraka hizi zitakufuata ukiyashika haya yote niliyokuamuru leo. Haya yote niliyokuamuru leo ukiyashika. Toa kwa kuhani. Maana yake toa kwa mtu ambaye yuko kwenye ofisi tano. Ofisi zile tano ni mtume, ni nabii, ni mchungaji. Okay, toa kwa huyo mtu ambaye ametiwa mafuta. Wengine wanaita senior, mwenye nafasi ile kubwa kabisa. Kule ndio unatakiwa utoe. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Mwanzo 14:20. Mwanzo 14:20. Si umeona hii mvua ilikuwa haijatoka kwa Bwana? Na wewe ukiona kitu kinakuja ukielewi, wewe unaomba hivi hivyo. Umeona tumeifunga. Kuna watu wajinga wanakaa huko hewani wanafikiri wao ni ndege, kumbe ni watu. Watuletee mvua ambayo haijatoka kwa Bwana. Haya, Mwanzo 14:20, sema amen. Mwanzo 14:20. Aha, nirudi kidogo Mwanzo 14:17. Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani mkuu. Sema kuhani, kuhani wa Mungu aliye juu sana. Sema alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Unaona haya, mstari wa 19, akambariki akasema, Abrahamu abarikiwe Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi, ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu vyote. Alimpa nani? Melkizedeki, kuhani wa Mungu aliye, hakumpa bosi au hakumpa mama au hakumpa yatima. Alimpa nani? Melkizedeki. Na kwa nini tumesoma Abraham? Maana ndio picha ya kwanza mtu anatoa fungu la kumi. Wakati wa Abraham hakukuwa na sheria, hakukuwa na agano jipya wala hakukuwa na agano la kale. Huu wakati ulikuwa ni wakati fulani ambao Mungu anahusiana tu na watu. Agano la kale limeanza na Musa. Umenielewa ninachosema? Huu wakati bado Mungu alihusisha fungu la kumi kwa sababu Mungu hawezi kuhusiana na wewe ukiwa unatumia vitu vyako vyote. Lazima kuna kitu usikitumie, ndio anakuja anakuwa na walale wa Kuhusiana wewe. Kwa mfano, alipopanda bustani ya Edeni, alimpa vyote Adam na Eva, ila akawaambia msile miti fulani, ile miti ndio nitakuwa naitumia mimi, ile ya katikati ile, msiile. Mkiila mahusiano yangu na nyie yatakufa. Ndio maana alipoambia mtakufa, haikuwa tu kimwili, ilikuwa kufa kimahusiano. Alisema siku mtakayokufa, mtakayokula mtakufa, lakini walikufa. Kibinadamu nasema hawakufa, ile walifukuzwa tu bustanini. Lakini ulimwengu wa leo walikufa kimahusiano na Mungu. Kwa mtu asiyetoa fungu la kumi hambakizii Mungu nafasi yake, kuanzia moyoni mpaka kwenye familia, mpaka kwenye uchumi, mpaka kwenye afya, mpaka kwenye nini. Kila eneo unamuondoa Mungu. Asisimamie afya yako, asisimamie kipato chako, asisimamie mahusiano yako. Hili sio swala kwamba asisimamie tu nijenge. Oh, nisitoe fungu la kumi ndio maana nina mapagala. Sio kwa sababu unashindwa kujenga, basi sio tu swala la uchumi. Hili ni swala hata la afya. Mtu ambaye hatoi fungu la kumi ana laana ya Mungu kutomsimamia hata kwenye afya. Utakufa kama nguruwe wanaochinjwa mjini, kama wengine wanavyo nani. Mimi hata mtu atake kuniua hawezi kuniua kirahisi. Kwa nini? Kwa sababu ninatoa fungu la kumi. Mungu anasimamia uhai wangu, ataamua yeye nife lini. Ila nikiondoa fungu la kumi ni sawa na wale walipokula mti ambao anasema nimepanda bustani matunda mengi, mule kila tunda, ila haya matunda msiale. Mungu yuko hivyo hivyo tangu mwanzo, alihusiana na watu kwa namna ambayo ili awe katikati yao kuna mambo aliyowapa, kuna vitu alivyowapa wasiviguse kwa ajili ya Mungu. Haujaelewa ninachosema. Kwa fungu la kumi ni kama yale matunda, lina picha, okay, ya kumbakizia Mungu nafasi. Fedha umeipokea we ni 100,000, lakini Mungu anasema ili niwe na ndani ya hiyo fedha, utakapoenda hospitali, utakapoenda sokoni, utakapokuwa umelala, niwe na wewe. Okay? Lazima 10% kiwalali kabisa ije kwangu. Sijui kama unanielewa ninachosema. Kuna wewe leo usipotoa fungu la kumi unaweza kusema Adamu alikosea, mimi nisingeweza kufanya hivi. Sikiliza, wewe ni mwizi kuliko Adam, kwa sababu wewe umefahamu hata maandiko mengi. Adam ndio alikuwa mtu wa kwanza anashangaa shangaa. Labda alikuwa Bushman, sijui alikuweje, lakini wewe ni Born Town, umefahamu mambo mengi, umejifunza, bado unaendelea kukaidi. Lakini ujue una muondolea Mungu nafasi. Oh, kama utaandika utanifurahisha sana. Andika kwenye moyo, hata kwenye daftari lako. Unamuondolea Mungu nafasi yako kila mahali. Kiasi kwamba siwaongei, hatuwatishi tukisema kama hutoi fungu la kumi unaenda jehanamu. Hata kama umewaleta watu 10 hapa wanasali, unaenda jehanamu, unaenda kuwa moto kabisa, unaungulia kabisa kama mwenye dhambi. Kwa nini? Nafasi ya kwanza sio kwenye uchumi. Usipotoa fungu la kumi umeondoa nafasi ya Mungu kwenye moyo wako, ambao huo moyo utaenda mbinguni. Siongelei moyo wanaotibu Bugando, naongelea moyo wa nafsi. Ile nafsi anasema itakufaidia nini ukapoteza nafsi yako, ikapotea, ukapata hasara ya nafsi yako jehanamu ya moto. Ili somo ni zito. Angalie huku. Bwana Yesu asifiwe. Msiangalie kuku, tuko nje. Jitahidi sana. Makuku ya majirani wataanza kupita hapa. Sitaki pointi yoyote kupita hapa. So, unapoondoa fungu la kumi ni kama Adam na Eva waliokula nini? Ule mti wakala vyote ambavyo hata vingine Mungu alisema msile. Mungu ana tabia hii. Mungu ana tabia hii ya kuhusiana na wewe kwa kumtunzia vitu fulani vya kwake. Ndio maana wale walio mafundi kwenye ndoa hawawezi wakaweka vikombe vyote ambavyo watoto wananywea na baba ananywea. Hawawezi wakaweka chumba chote, yani kitanda basi familia yote, amekuja kakaangu, alale kwenye chumba, kwenye kitanda cha mme wangu. Hilo lianamke ni ovyo kabisa. Okay? Lazima kuwe na hotpot za baba, kuwe na sahani ya baba, kuwe na likikombe hata kama ni likubwa kama la pombe ya Wanzuki ya baba. Ujue huyo mwanamke ana mahusiano ya kweli na mme wake. Mungu kama baba wa mbinguni Anachukulia kanisa kama mwanamke, si ni bibi harusi wa Yesu? Lazima liwe na nafasi ya Mungu isiyoguswa. Hata hiyo fedha ni ya kwangu, lakini kuna asilimia katika ya kwangu ni ya Mungu, haitaguswa kwenye matumizi yote, lazima iende kwa Mungu. Nimeeleweka vizuri? Maana Mungu ameniambia, amenipa ufahamu leo. Nitamwambia kila mtu na atafahamu, atakuwa huru kufanya. Utaifahamu nini? Kweli, na utakuwa huru kufanya. Sema amen. So umeona kwa nini unaitwa mwizi? Anasema ninyi mnaniibia mimi. Sio jambo dogo. Na ujue asilimia zaidi ya 99 maisha yako yako kwenye fedha. Na Mungu akisema anakupa maisha, ataangalia fedha unavyoimudu. Unaitumiaje fedha? Maana yake kutotoa fungu la kumi ni kukana kwamba Mungu hayupo kwenye maisha yangu, kwenye kila eneo, kuanzia moyoni huku ndani mpaka hospitalini, mpaka kitandani nako lala na mume wangu, mpaka jikoni nakopika, mpaka kule mtaloni sijui wapi kisiwani nakoenda kuchukua nani dagaa. Hayupo. Mungu hayupo kila eneo, hayupo safarini, hayupo. Ni kama umemfukuza Mungu. Kwa mtu asiyetoa fungu la kumi, malaika wanamuuliza naye kama Adamu alivyoulizwa, uko wapi? Where are you? Sema amen. Sema Yesu nisaidie. Umejifunza kitu kizuri? Okay. So, hebu tuangalie umuhimu wa kuheshimu mafuta. Narudia tena, umuhimu wa kuheshimu mafuta kama watu wanavyoheshimu yule baba yangu wa ubatizo. Lazima awepo kwenye harusi yangu. Sasa hao ni wadogo sana. Mheshimu mtumishi wa Mungu aliyetiwa mafuta. Kwa sababu fungu la kumi hapokei kila mtu. Anatakiwa apokee mtu aliyewekwa wakfu na Mungu. Kwa sio unapata kama mtu kanakuambia kamekutolea unabii, nimeona sura yako imekuwa kama nyau. Ni kweli manyoya yameota chini ya kidevu. Aha, na kutumia fungu la kumi. Hata baba yangu alama baba wako wa kiroho sio nabii kama mimi, ila ni mchungaji, ametiwa mafuta. Lazima umpe huyo fungu la kumi. Fungu la kumi alitolewa kwa kujipendekeza, kama unavyosema nimeenda semina labda ya mtu fulani mjini, furahisha, ninatoa fungu. No, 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 hairuhusiwi hivyo kimungu. Unisikilize, it's very important. Kwa sababu haya ni makosa ambayo watu wanayafanya, kwa sababu fedha unapokea kila siku. Maana pasipo fedha hauli, hauvai, hausafiri. Fedha unapokea kila siku, lakini unahusianeje na hiyo fedha? Unahusianeje na hiyo fedha kimungu? Sema amen. Wangapi wanajifunza vizuri leo? Kwa nini umpe kuhani mkuu? Kwa nini umpe kiongozi ambaye ni senior? Amen. Kwa sababu ya mafuta. Andika, because of the anointing. Kuna sehemu nilikuwa napeleka fungu la kumi, nilisikia sauti ya wazi kabisa, mpe fulani ndiye aliye na mafuta juu yako. Hey! Kasema Mungu, hii ni serious. Mbona na yule ni mtumishi? Akanambia no, mpe fulani. Na tangu nilipoanza kufanya hivyo sijakosa milioni za fedha. Sasa usinionee wivu, sijakosa milioni za nini? Za fedha. Sijakosa milioni za fedha. Lakini pia nataka tusome, tukimbizane na muda kidogo, nataka tusome katika Hesabu 18. Kuna watu wametengwa na Mungu, usidharau nafasi yao. Hesabu 18. Hesabu 18. Hesabu 18 mstari wa 7. Hesabu 18 mstari wa 7. Pokea neema ya kujua Mungu amempa nabii ufahamu ili wewe uwe huru. Utaifahamu kweli kwa jina la Yesu. Na unaenda kuwa huru kimafanikio.
Hesabu 18:7 anasema, nawe na wanao pamoja nawe mtatunza ukuhani wenu kwa ajili ya kila kitu cha madhabahu na kwa ajili ya vile vilivyomo ndani ya pazia, nanyi mtatumika, na wapeni ukuhani kuwa utumishi wa kipawa, na mgeni akaribiaye atauawa. Kwa mgeni ambaye alikuwa anakaribia kuyashika mafungu ya 10, mgeni kwenye uongozi, kwenye nini, alikuwa anauawa. Unisikilize, Mungu alikuwa very strict. Sijaanza mwanzo, lakini utaelewa hapa. Mstari wa 8 anasema, kisha Bwana akamwambia Haruni, tazama nimekupa wewe ulinzi wa sadaka zangu za kuinuliwa, maana vitu vyote vya hao wana wa Israeli vilivyowekwa wakfu nimekupa wewe na wanao vitu hivyo kwa ajili ya kule kutiwa mafuta. Sema, kwa ajili ya kule kutiwa mafuta kwenu kuwa haki yenu milele. Si umeona fungu la 10 anapewa mtu aliyetiwa mafuta, na kwake Mungu ameweka ni haki yeye kulipokea kwa sababu ya mafuta, sio kwa sababu nabii anapokea au mchungaji anapokea hana suruali, ndio maana nimempa fungu la 10 akanunue suruali. Unampa kiongozi wa kiroho kwa sababu ya mafuta. Siongelei mafuta ya alizeti au ya Kenya, sijui wapi. Ninaongelea mafuta manake aliyepewa mamlaka yenye uwezo wa kubariki. Okay? Amina. Yesu alisema hawa viongozi wa kiroho wakisema wamekufungia dhambi, wakikufungulia umefunguliwa. Pia wakifungua milango inafanyeje? Inafunguliwa. Wakifunga. Kijana mmoja ameniambia amezunguka miaka mingapi? Anakuja huku kutubu, eti miaka 3 yote alienda kila huduma ya kinabii. Alienda Musoma, alienda Arusha, akaenda Dar, akaenda, akaenda, akaenda. Nilimwambiaga tu neno moja ya kwamba umetoroka, manake sijakufungulia kufanya huduma. Akaenda mpaka kunisema wa nabii mmoja kwamba nifungue, nimwagie na maji. Nabii alisema sijafunguliwa. Walimwagia maji bado hajafunguka. Juzi hii ananipigia ananiambia, baba unirehemu, yaani na ujanja wangu nimeshindwa, nimefungwa, siwezi kutumika. Yaani ikitumika naleta matatizo kama Yona alivyokimbia Tarshishi. Kila meli inafanyeje? Inataka kuzama. Naleta matatizo kila sehemu nayokwenda. Ambia mpaka sasa hivi hata baba yangu anaumwa vibaya. Najua tu issue ni mimi kwa sababu ulinifungia. Siwezi nikakaa sehemu yoyote salama. Niko kama Kaini. Kwa viongozi wa kiroho waheshimu, hata kama unawaonaona, heshimu sana, kwa sababu Mungu hana anayeweza kuwaheshimu. Mungu kabla hajamheshimu mwenyekiti wa mtaa, kabla hajamheshimu mkuu wa mkoa, anawaheshimu viongozi wake wa kiroho. Maana wao duniani ndio wanamwakilisha yeye. Hata akitaka kusema na nje anasema na wao. Hujaelewa ninachokisema. Pokea neema ya kuwa na jicho na ufahamu na hekima ya kufahamu ya kwamba yupo mtu ametiwa mafuta. Ana uwezo kuliko bosi anayekulipa. Ana uwezo kuliko faida unayoipata. Sema amen. Sema haleluya. So unapata wale wanaolipenda neno la Mungu, naamini mtatabasamu na mtalifurahia. Anasema kwa nini kuhani huyu apewe? Mungu anatoa sababu, kwa sababu ya kutiwa mafuta. Sio kwa sababu ni maskini huyo kuhani. Anaweza akawa tajiri kama mimi vile na gari. Lakini bado usiseme simpi fungu la 10 huyu kwa sababu ana gari. Unampa kwa sababu ametiwa mafuta. Sijui umenielewa ninachosema? Sijui umenielewa ninachosema? Unanielewa ninachokisema? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya pili, umpe nani fungu la 10? Mpe kuhani, mpe aliyetiwa mafuta. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hataki fungu la 10 lipokelewe kama sadaka tu zingine, lazima lipite kwa mpako wa mafuta.
Okay, twende nani nyingine kwa sababu muda unakimbia. Swali la tatu, nitoe kiasi gani fungu la kumi? Wengine wanasema nitoe ile iliyokatwa au ile ninayopokea. Wanasema haya maswali yote tutayajibu leo. Sema amen. Sema amina. Lakini hapo ni kiasi gani? Wengine wanasema nikiwa na graduation ya mtoto mashati yamepanda bei, nitatoa fungu la kumi nusu, halafu nyingine nitamalizia baadaye. Huyo ni Mungu jiwe au Mungu mti, unaweza kumfanyia hivi. Sio Mungu wetu. Mungu wetu hata uwe na uhitaji, kama alivyomwambia yule, nenda ukafanya injili kwanza, acha kwenda wenye msiba kwanza, waache wafu wazikane. Mungu sawasawa na Mathayo 6 anapenda kutangulizwa na anataka kutangulizwa na ni lazima umtangulize. Kwa kama ninanunua shati ya 100,000 halafu nimetoa fungu la kumi 10,000, sema amen, itabidi hilo shati nisilinunue kwa sababu nimeshampa Mungu asilimia yake. Ni afadhali nikwame mambo yangu kuliko kukwama kwenye nafasi ya Mungu. Ndio maana katika Kumbukumbu la Torati 8:18 anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae power, nguvu ya kupata utajiri. Manake kabla hujakumbuka, oh, sijanunua nani, sijatenga fedha ya begi la mtoto, oh, sijui sija hela ya tuition. Oh, kabla hujakumbuka matumizi fulani, kumbuka kwanza Mungu, Mungu. Hapo ndio ukija tukisema pokea, unapokea kweli. Tuache kusema tu manabii na lazima nipokee. Nikisema pokea neema ya Mungu maeneo yote, amen. Ukisema amen inakuingia kweli. Kwa sababu utangulizeni kwanza ufalme na hayo yote mtafanyeje? Yote mtazidishiwa. It's very important. Usije ukatumia fungu la kumi kwenye matumizi mengine au ukalipunguza, utakosana. Nimekusomelea, nimesoma pale mwanzoni pale Matendo 5. Matendo 5 ile kwamba hawa Anania na Safira walifanya ujanja, wakaruka unzi hapo, wanataka kuwa wajanja. Yaani kanisani hakuna uhuni. Kanisani hakuna uhuni kabisa, hasa kwenye maeneo ambayo yanagusa nafasi ya Mungu kama fungu la kumi. Kwa nini fungu la kumi inagusa nafasi ya Mungu? Sadaka zingine zinagusa nafasi yako kwa sababu ni sadaka za hiari, siko kwenye Biblia. Lakini ukiongelea malimbuko na fungu la kumi, hiyo inagusa nafasi ya Mungu moja kwa moja, sio tena ya mchungaji wala sio ya nabii. Hiyo inagusa nafasi ya Mungu. Sijui kama mnanielewa ninachokisema. Usicheze na nafasi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema amina. Sema amina. Jifunze kutoa maeneo yote. Kwa mfano wengi wanalima toi fungu la kumi la mazao. Asante, yule nilikuwa naenda Dar es Salaam ametoa fungu la kumi la mazao yake. Sasa mazao unaweza ukaangalia 10% ukaiconvert hata kama uko mbali, uko Rukwa, uko wapi, ukaituma tu kwa mtumishi wa Mungu kwa njia ya fedha, inaruhusiwa kabisa. Fedha yangu hiyo hapo ni fungu la kumi, anaomba hata kama hayuko kanisani, yuko safarini, swala ni kwamba tu ametiwa mafuta, akiomba Mungu anamtambua kwamba anahusika na kuachilia baraka zako. Waebrania 7:7 haikanushiki. Okay? Huyu mdogo atabarikiwa na nani? Na mkubwa. Kwa Melkizedeki alikuwa mkubwa kwa Ibrahim, hata kama Ibrahim ni mkubwa sana. Kwa sababu Melkizedeki hapa wakati wa agano hilo alikuwa na picha ya Yesu. Ni mfalme ambaye hawakujua wazazi wake wako wapi wala ametokea wapi. Kama ambavyo tu Yesu wanamjua Maria, Yusufu wanajua kabisa hakuwa na kazi yoyote habari ya Yesu. Ndivyo ambavyo Melkizedeki alikuja, alikuwa ndio anayestahili kumbariki Ibrahim. Sema amen. Haya, utoe kiasi gani fungu la kumi?
Jifunze kutoa kiasi unachoandikiwa. Kama ni mshahara umeandikiwa unalipwa kiasi gani, tolea ile asilimia, kwa sababu ukikatwa makato yanayoenda serikalini ni fedha yako imekatwa. Kwa usiseme ile iliyokatwa siwezi kutolea fungu la kumi. Sio kweli, unamwibia Mungu. Umenielewa ninachokisema? Sema amina. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Unadaiwa mbele za Mungu. Kwa mfano, ili gari likipata shida, amina, hawa wakamati tu wao, wanamkamata yule aliyeandikwa. Leta kadi ya gari, hii gari ni ya nani? Okay? Haya, tunakuhitaji hapa polisi, mmiliki wa gari. Dereva amefanya hivi na hivi. Dereva atawajibishwa, lakini na mmiliki wa gari pia anawajibishwa. Aidha alihusika au hakuhusika. Swala ni kwamba ile faida, ule mshahara, sema amina, umeandikiwa kabisa, labda ni 600,000 au ni milioni au ni 400,000 au ni 50,000. Kile ulichopewa kimeandikwa kule, iwe ni kwenye system za serikali, iwe ni kwenye system za organization yako, whatever, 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 whatever. Hakikisha unatoa asilimia katika ile base. Okay, sijui kama mnanielewa. Nimejibu hilo. Swali la 4, nitoe muda gani fungu la 10? Baada ya pesa au kabla ya kutumia pesa? Andika, haya ni mambo ambayo yamewafungia wengi. Nimetoa fungu la 10, sioni nabarikiwa, lakini ulianza kutumia fedha wewe kabla hajaanza Mungu. Ni makosa. Haya ni maswali ya msingi ambayo Roho wa Mungu alikuwa ananiambia tuyaweke, kwa sababu wisdom always ask. Wisdom always ask. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Mathayo 6:32-33, utangulizeni kwanza ufalme wa Mungu wa mbinguni na hayo yote mtafanyeje? Kwa namna ambayo unasema namtanguliza Mungu, sio tu kwamba niende kwanza kanisani. Ukipata fedha hata kama uko mjini, sema amina, unataka ununue vitu, nimepata fedha. Okay? Bwana Yesu asifiwe. Nimepata nini? Fedha. Naangalia ni 50,000. Okay, nitenge hii 5,000 kabla sijazitumia hizi, kwamba hii ibaki kwanza ni ya Bwana. Haitaguswa hata kama mahitaji yataenda mpaka kwenye hii 5,000. Labda 45,000 imefanyeje? Imekwisha yote, alafu mpaka 55,000 itumia. Hii sitaigusa, naitenga kwa ajili ya Bwana. Kwa nikiwepo sehemu yoyote ile nitaitenga fedha, nianze kuzitumia hizi zingine. Sina ruhusa ya kuzitumia zingine kabla sijatenga ya Mungu. Kwa hata kama sijakutana na nabii au mchungaji wangu muda huo, lazima ya Mungu kwanza niitenge. Isiguswe na matumizi yoyote na nauli isiguswe na chochote. Pale nimemheshimu Mungu, nimemtanguliza Mungu na nitabarikiwa. Kama ni Jumatano nitatoa Jumapili hiyo niliyoitenga tu. Ile hali ya kumtanguliza Mungu ama kwanza ya Mungu ikae pembeni. Sijui kama unanielewa ninachosema. Utaona nguvu ya ufalme. Watu wengi hawaoni nguvu ya utajiri kwa sababu ya hii kwamba sasa ni kama fungu la 10 ni chenji chenji zilizobaki. Hebu angalia, sijatoa fungu la 10. Yaani nimenunua lile jiko la gesi. Hey, leo tumekumbuka fungu la 10 kweli? Haitakiwi iende hivyo. Kabla hujafanya matumizi ya kwako, mpe aliyekupa hiyo fedha nafasi ya kutumia hii. Tenga fedha yake. Umepata vizuri? Utasoma pia Kumbukumbu la Torati 14:22. Asante. 23, andika. Kumbukumbu la Torati 14:22, 23. Hii hatutaisoma, utasoma nyumbani. Ndio umuhimu wa kuandika. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi maswali haya yanawasaidia? Maana ulikuwa unafanya haya makosa unajiuliza kwa nini natoa sibarikiwi? Ni muhimu. Kwa nguvu. Kibali kwa nguvu.
Nabii wa Mungu, kuna ushuhuda mkubwa mahali hapa juu ya dada huyu.
Weka mic, weka mic. Ndio.
Anasema amekuja mahali hapa vidole viwili vilikuwa vimetengana.
Yule ambaye anasema kwanza aseme mwenyewe. Unajua amesema vidole vimefanyeje?
Yes.
Eh?
Kidole hiki kimoja kilikuwa kinajitenga na vienziwe, kwa hiyo kwa saa hizi vyote vinaambatana, vimekuwa pamoja.
Vyote vinaambatana. Na hilo tatizo limekusumbua muda gani?
Hallelujah.
Kuanzia darasa la 7.
Kuanzia darasa la
7.
Shangilie Yesu.
my God, nipate makofi, nipate makofi.
Yes. Yes. Hallelujah.
Oh, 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 oh.
Oh yes.
Sheperia.
Oh
Ehe.
Naumwa sana na mishipa hii ya shingoni hadi kichwani.
Fanya haraka.
Naumwa sana usiku nikilala hata kugeuka nashindwa mpaka nishikilie kichwa.
Au watu watachukulia muda. Inafanyeje?
Mishipa hii ya shingoni inaniuma sana na kichwa usiku nikigeuka, nikitaka kugeuka mpaka nishikilie kichwa.
Kesho, kesho. Amen. Yesu anaponya. Mind you, nguvu inayotembea hapa ni ile nguvu iliyotokea msalabani. Kwa kupigwa kwake tunapona. Free, lazima uwe free. Free kabisa kabisa kabisa. Sasa Roho wa Mungu ananiambia malizia dozi hii. Kwa jina la Yesu Kristo. Free. Asante.
Nabii wa Mungu, nabii wa Mungu, shuhuda.
yes.
Nyanyua.
Mama huyu anasema amekuja mahali hapa, alikuwa anasumbuliwa na mishipa ya shingo ilikuwa inauma, lakini baada ya maombezi anasema mishipa imepona, maumivu hayapo, anamshuhudia Yesu.
Ndio. Mishipa imepona kabisa.
Amen.
My God, my Lord.
Asante Yesu.
Sema mwenyewe mama, nini kimetokea?
Baada ya maombezi hapa nimeona mishipa yote imefunguka.
Imefunguka.
Hallelujah.
Najisikia vizuri kabisa.
Weka makofi kwa Yesu.
Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Nabii wa Bwana, baba huyu anasumbuliwa na tatizo
Ndio.
Yes.
la macho kwa miaka 5. Macho yake yanatoa machozi.
Dada huyo.
Yes.
Yes.
Sasa hivi utaponya. Please watu wa kamera, nimesema sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Right now. Right now. Right now. Right now. Right now. Right now. Ponyeka. Kila ubovu ng'oka kwa jina la Yesu Kristo. Toeka. Uzima wa Yesu uingie na kumponya kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Receive and experience it. Kwa jina la Yesu Kristo. Liposhaka.
Yes.
Kataba unavunjika. Kataba unaharibika. Kataba unavunjika. Kataba wa giza vunjika na kuharibika kabisa. Kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Receive right now. Natangaza mwisho wa tatizo hili kama Yesu anavyoishi. Amen. You are free.
Nabii wa Mungu,
Amen.
Tayari.
nabii wa Mungu, kuna ushuhuda mahali hapa.
Ndio.
Baba.
Baba huyu anasema amesumbuliwa na tatizo la macho miaka 5, lakini baada ya maombezi anasema amepona kabisa na sasa anaendelea vizuri, anaweza akamshuhudia Yesu.
Aha, macho. Ndio. Ndio. Aha. My God, my Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Nimemwona Mungu hapa kwamba ili macho vitu kama vinatembea tembea, wakati mwingine huu kwenye macho au wakati mwingine huwa naona vitu kama vinatembea hivi.
Ehe. Ndio. Ndio.
Amina. Namshukuru Mungu kwamba saizi nimepona.
Sasa hivi uvisikii kabisa.
Sivisikii kabisa.
Amen.
Uponyaji ni lazima kwa anayeamini.
Amen.
Baba.
Anasumbuliwa.
Mtoto tangia hapo azaliwa alikuwa hajawahi kuongea wala kusikia, alikuwa asikii.
Ndugu yake yuko wapi? Aliyekuwa amembeba. Simama pale. Ehe.
Tunamshukuru Mungu, siku baba alimuombea mtoto akaanza kuongea, mpaka sasa hivi anasikia na kuongea.
Anasikia na kuongea.
Ndio.
Hebu mfanye aongee wewe.
Shangilie Bwana Yesu.
Umeleta sadaka yao?
Mtoto anacheka kwa furaha. Mpigie Bwana Yesu makofi.
Ah, tayari. Tayari uende ukakae. You are blessed. Jambo. Hey. Hey. Unasikia? Asante Yesu. Weka makofi kanisa. Simama mahali ulipo. Simama. Anaumwa nini?
Tumbo la uzazi.
Ongea kwa sauti.
Nasumbuliwa na tumbo la uzazi.
Ongea kwa sauti.
Nasumbuliwa na tumbo la uzazi japokuwa ni mjamzito.
Anasumbuliwa na tumbo la uzazi japokuwa ni mjamzito. Anahitaji msaada wa kinabii.
Nataka ujue Yesu yuko hapo, adama mimi niko huko.
Amen.
Shika tumbo lako, utaanza kusikia nguvu ya ajabu sana, na hilo tatizo halitakuwepo tena. Pepo unayewinda huyo mtoto, pepo, nguvu za giza mnaowinda huyo mtoto, haraka sana. Huyo mwanamke sio wa kwenu tena. Agano lolote lililomwambatanisha na hilo tatizo, haraka kwa jina la Yesu Kristo, tomoka, tomoka, uondoke, toka kwa jina la Yesu Kristo lai, toka, ufunguke sasa, funguka na kuponyeka kwa jina la Yesu Kristo lai. Mwambie avuta hewa ndani, vuta hewa ndani, vuta tena, vuta tena, vuta tena, vuta tena, vuta tena, endelea tu. Ndio. Aya, angalia hali iliyokuwa inamsumbua, angalia hali iliyokuwa inakusumbua sasa hivi, angalia.
Maanake nilikuwa siwezi hata kuita mtoto akiwa
Eh?
Nilikuwa siwezi kuita hata mtoto akiwa mbali.
Ulikuwa
siwezi kuita mtoto ni akiwa mbali, siwezi.
Ehe.
Hamna, nikachukua tu kama mtoto kacheza hapo, niko sawa, nilikuwa nasikia maumivu sehemu hizi hapa.
Anasema alikuwa anasikia.
Weka makofi. Weka makofi.
Amen.
Nenda mgonjwa mwingine.
Ninaomba msaada ni Kifua nimechukua nacho muda mrefu hata
Eh? Shika haraka. Toka. Come out. Uliyekaa kwenye kifua chake. Out. Toka. Kwa jina la Yesu Kristo lai. Come out. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Achia hicho kifua. Ponyeka kuanzia sasa. Ponyeka kuanzia sasa. Ponyeka kuanzia sasa. Ponyeka kuanzia sasa. Nguvu za Yesu nazitumbukiza hapa. Nguvu, nguvu za uponyaji. Ponyaji ndani yako. You are free. Angalia kifua chake. Ndio.
Nabii wa Mungu, kuna ushuhuda mkubwa mahali hapa juu ya mama huyu.
Nena, hakuna atakaye miss uponyaji.
Anasema amekuja mahali hapa, alikuwa anasumbuliwa na maumivu makali kwenye kifua.
Nenda kwa mgonjwa mwingine. Ndio.
Wiki mbili alikuwa anasikia maumivu makali.
Sawa.
Na alikuwa hawezi kupumua vizuri.
Ndio.
Lakini baada ya maombezi anasema sasa hivi kifua kimepona kabisa.
Kimepona kabisa.
Anaweza akamshuhudia Yesu.
Kwa kuwa ulituma neno, nalo linatuponya. Sema amen.
Amen.
Neno.